Waliwacha family ya Raila Odinga kusaidia hao kupanga. Kampuni za Raila Odinga zilikuwa ngapi? Mbili. Kampuni ya kwanza ilikuwa gas. Kampuni ya pili ni ODM aspa. Hakuna wa nyinyi wote hamkupenda ODM. ODM ulipenda Raila. Kwani machungwa zinakuwa kwako? Kwa nini upende alama ya avocado? Kwa nini upendi miwa? Mulipenda Raila? So mimi niliuliza na bado nauliza ya kwamba ODM ikikuwa form in 2007, 2006, 5 ilikuwa ODM Kenya, then Manzo akaenda na ODM K, ikakuwa form 2006, tukakuwa na ODM hii ya Raila. Wakati tunaenda election kama tuko na the president wetu Ruto ambaye anarudi. Ali sawa, uko na democracy, uko na democracy. Si nimesema wanabunge ria, wanabunge ra. Si nimesema hapa tumesikizana ya kwamba Waislamu wameamini ya kwamba Muhammad ndiye atapita shortcut, si ndio? Na Wakristo pia wameamini Yesu anafanya nini? Sasa mimi nikiamini Ruto arudi, shida iko wapi? Si wewe utaniambia tu vile Muhammad hata atapita shortcut na mimi pia nifuate we? Hiyo ndio siasa na hiyo ndio bunge, si ndio? Sasa tukiform Raila Odinga, tukiform nini, tukipiga kura ya 2007, wabunge walikufa kwanza katika chama ya ODM walikuwa wanne, ukikumbuka. Unajua iko watu wengine nimetangulia ODM, hata mimi ndio nafaa nipewe hata secretary general. Mtu wa kwanza ilikuwa Kopkali Kones na Laboso, walikufa na nini? Na ndege. Then mtu wa tatu ilikuwa ni Kiptaito ambaye alipigwa risasi na bibi ya mu. Mtu wa tatu, mtu wa nne ilikuwa Mugabe. Sasa wacha vile Raila Odinga alifanya. After watu kukufa, Raila Odinga alienda kwa Kones akasema mtu bibi ya Simba ni si, akachukua tiketi ya ODM akapea nani? Bibi ya Kones. Akarudi akakuwa nini? Akaenda kwa kina Kiptaito akapea ndugu yake akakuwa nini? Akaenda kwa Laboso akapea huyu sister ambaye alikufa kama ni governor Joyce Labo. 2015 Otieno Kajwang' akakufa. Watu wa Homa Bay wote walikuwa wanataka jamani tu Okundi. Raila alitoka hapa kama Fidel amekufa, hajamaliza chola, alichukua ndege cha mpaka wapi? Homa Bay. Akaleta Otieno Kajwang' kama wa juu, akasema kwa Nyakwar kwamba lazima iende Wembe. Akachukua Moses Kajwang' akapea nini? Senator. Ni kweli si kweli? Juzi Raila Odinga akienda kukufa na wapea, unajua wengine wanapiga tu nduru, hawajui history. Huwezi enda Catholic hujui kwa nini anakunywa divai peke yake. Utalalamika kila siku. Lazima ujue kwa nini mkate yake ni kubwa kuliko Wakristo waathirika wengine na kila siku kanisa inajaa. Unaona? Tukakuja 2015 juzi hapo Ong'ondo Were akakufa. Ong'ondo Were kukufa, baba akasema Ong'ondo hata kama umeua wewe, lakini lazima kwa Ong'ondo lazima afanye nini? Iende nini? Iende. Si ni kweli? Iendelee mbele. Lazima isimame. Hao watu wakachukua Boy Were, hakukuwa ameoa, hana nyumba, watu wamjui, akapewa nini? Kiti ya MP, si ndio? Bahati mbaya Raila Odinga akafanya nini? Akafariki. Sasa wakati Winnie amesema yawa, baba yangu amekufa na yeye ndiye alikuwa anajua kupanga hii mambo ya coalition yake na Ruto. Ningeomba mimi nikae hapo kwa sababu alikuwa baba yangu, naweza jua secret zingine vile alikuwa anapanga. Munisongesee tu kiti nikae ya hapo. Wakaanza kusema hajaolewa, anakuanga na madharau, anakuanga na kiburi. Wakakuja kwa mama yake wakasema Mama Ida watu wakuli kwake, anakuanga mchoyo, ana madharau, hao ndio wanataka kupasua ODM. Sasa mimi nauliza hawa, ikifika kwa Raila Odinga, kwa Raila Odinga naye isimame, na Raila Odinga naye alisimama na watu wakue wa mimi Gaucho kama si Raila Odinga na Mwenyezi Mungu amungesimama hapa msikiza. Ni kweli si kweli? Kama si Raila Odinga ningekuwa kwa gazeti. Sasa mimi kama hao watu wanasema ni ukweli na wako genuine, mimi siku wataweka kwa family ya Raila Odinga ikue hapo, then najua ndio siku ODM itakuwa moja. The moment bado wana assume family ya Raila, wana assume wakina Winnie, then mimi Gaucho nitafanya tu kazi yangu kwa hospitali. Najua wanageto wametibiwa, wamedungwa sindano, wajedungwa mingi. Angalia usafi iko kwa hospitali, wagonjwa wajalala kwa hospitali watu wawili, nini nini. But nashukuru New management ambayo walichukua walikuwa na Mama Lucy. Mama Lucy si vile watu wanaongelelea, waliweka tu image mbaya ya kuharibu jina ya hospitali. So my friend, mimi nataka niwaambie ya kwamba in 2027, that's why nilisema story ya zoning hiyo wanaongelelewa wachene nayo. Kama mnajua nyinyi mko na watu, watu wapatane wapi? Watu wapatane wapi? Kwa sababu hiyo zoning ni kuchinja watu wengine. Wabunge wengine washakaa kwa kona wakaamua wewe utapewa ticket, wewe utapewa ticket, wewe utapewa ticket. Sasa mtu kama mimi nilikuwa naamini kwa Raila na Raila atanipea ticket. Na unajua wacha nyinyi mkati mile vile naona mimi hapa, hata wale wanatusi kwa social media. Kuanzia 2027 mwezi wa 9 nitakuja hapa kama ni MP na gari tatu. Moja ya kufungua mimi njia, ingine mimi niko katikati, ingine nafuata mimi nyuma. Sasa wewe utakuwa unalalamika sijasoma, na wewe sasa jamani, watu ni kujipanga tu. Si Ruto alikuwa anauza kuku na akasema alikuwa anauza mayai. Sasa jamani, Jim Nambaru. Jim Nambaru ilisemekana ilikuwa ni Stanley Githunguri. Ilisemekana ya kwamba ilikuwa Jim Nambaru. Ilisemekana yeye alikuwa ameanza kuuza makaa. Na wajai tuambie mtu alikuwa anakata makaa yake.